Morning Mwananchi iko hewani muda huu hapa, na ripota wa Mwananchi asubuhi hii nina taarifa kadhaa za kuiweka asubuhi yako fresh kabisa na siku nzima kwa ujumla. Naitwa Innocent Mashauri. Novemba 7, 2019, leo ni Alhamisi tulivu kabisa. Najaribu kupigia mstari baadhi ya mapitio ambayo nitakupitisha asubuhi hii: viwango vya kubadili fedha, tips za afya, baadhi ya habari kutoka katika magazeti yetu ya Mwananchi, TMA, tenda na ajira pia mbalimbali katika website yetu. Hii ni Morning Mwananchi ya MCL Digital. Karibu.
Good morning. Good morning. Good morning.
Good morning MCL. Morning MCL. Ripoti, taarifa na habari fupi tunapita nazo muda huu. Good morning MCL. Taarifa ya hali ya hewa, viwango vya kubadili fedha, gazeti lako mtaani, historia inakamilishwa na matukio ya leo. Good morning MCL. Good morning MCL. Startup yetu pia tunaanza na utabiri wa hali ya hewa, na hii ni kutoka TMA, mamlaka ya hali ya hewa Tanzania. Jana Novemba 5 taarifa ilitoka uwepo wa mvua na tahadhari ikatolewa pia, lakini leo TMA imesema hakuna tahadhari yoyote. Dar es Salaam mvua inatarajiwa kuendelea, so kutokuwa na mvua kwa baadhi ya maeneo, mawingu pamoja na vipindi vya jua. Joto litafika nyuzi 31, lakini pia litashuka mpaka 24. Kupitia ukurasa wetu wa website yetu pia ambao ni www.mwananchi.co.tz, pia hatuachi kukuhabarisha huko. Taarifa chache kati ya nyingi zilizopo ni pamoja na Chadema kulimwa barua nyingine, na kinachotakiwa na msajili wa vyama vya siasa nchini Tanzania ni kukitaka chama hicho kuwasilisha ratiba ya mkutano mkuu wa kuchagua viongozi wa kitaifa wa chama hicho, na hii ni kabla ya Novemba 11, 2019, wakati waziri wa TAMISEMI Suleiman Jafo akiagiza wagombea waliochaguliwa kupewa haki ya kusikilizwa rufaa zao. Wagombea wa vyama vya upinzani walioenguliwa wilayani Tarime hawajapewa taarifa za kuenguliwa kwao ili wakate rufaa. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hatimaye kimeitisha kikao cha dharura cha kamati kuu leo Alhamisi Novemba 7, 2019, na lengo ni kutoa msimamo kuhusu mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Taarifa tumeipata kutoka kwa mkurugenzi wa mawasiliano, itikadi, uenezi na mambo ya nje ya Chadema John Mrema, na amesema pia kabla ya kutoa msimamo kikao hicho kitakutana na wabunge wote wa chama hicho. Timu mbili zinazoongoza katika kila kundi la mashindano ya kuwania kufuzu AFCON zitatinga moja kwa moja katika fainali hizo zitakazofanyika Cameroon 2021. So TFF imetangaza viingilio tayari kuiona Taifa Stars dhidi ya Equatorio Novemba 15, Taifa pale saa 1 kamili za usiku. Taarifa pia kutoka DSE na viwango vya kubadili fedha leo ipo kwenye meza ya Morning Mwananchi. Euro itanunuliwa kwa shilingi 2578.38 na kuuzwa kwa shilingi 2605.09, wakati dola itanunuliwa kwa shilingi 2278.12 na kuuzwa kwa shilingi 2300.91. Pesa ya Kenya itanunuliwa kwa shilingi 22.57 na kuuzwa kwa shilingi 22.75, wakati pound yenyewe itanunuliwa kwa shilingi 2986.62 na kuuzwa kwa shilingi 3017.64. Kuhusu afya tip leo tunatazama unywaji wa maji kwa wingi na faida zake. Ni kwamba unywaji wa maji kwa wingi unasaidia kuimarisha afya ya ngozi na kuifanya ing'ae, iwe laini na yenye muonekano wa kuvutia zaidi. Sasa zipo faida nyingi zilizojificha za kunywa maji mengi. Ya kwanza ni kupunguza msongo wa mawazo na hasira, ni moja kati ya miongoni mwa sababu nzuri kabisa ambayo inakusababisha wewe unywe maji kwa wingi. Sasa kama unahitaji njia rahisi ya asili ya kuepukana na maisha yenye hasira au yaliyojaa msongo fulani wa mawazo, basi jenga utamaduni wa kunywa maji mengi. Organ nyingi za mwili ikiwamo ubongo zinahitaji maji ili kufanya kazi yake kwa ufasaha. Hivyo kukosa viwango stahiki vya maji kunaathiri ubongo ama afya ya ubongo moja kwa moja na kusababisha msongo wa mawazo. Tafiti mbalimbali zimefanyika. Utafiti wa afya uliowahi kufanywa unathibitisha kwamba ukosefu wa nusu lita ya maji kwa siku kunasisimua na kupandisha viwango vya homoni inayoratibu mapokeo ya hasira na msongo wa mawazo mwilini. Homoni hii ambayo kitaalamu inaitwa cortisol humfanya aliyekosa maji hayo kuwa na msongo wa mawazo au sonona, tofauti na mwenye viwango vya kutosha vya maji mwilini. Kwenye tips za afya leo, chukua hiyo, kuna umuhimu wa kunywa maji ya kutosha. Tukirejea katika kurasa za magazeti yetu yaliyoandikwa kwa siku ya leo Novemba 7, 2019, nikianza na gazeti Mwananchi kilichoandikwa leo Ni pamoja na bei ya unga wa mahindi ya paa, Chadema njia panda, NCCR mageuzi kutinga mahakamani, wakati Lipumba amwangukie JPM. Kupitia Thecitizen pia ipo taarifa kuhusu ripoti ya kilichochochea kuongezeka kwa faida katika robo tatu ya mwaka kwa mabenki, lakini pia kuongezeka kwa bei ya unga wa mahindi katika mikoa mbalimbali na vitimbwi na vioja kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Upande wa michezo pia, Zahera amwaga mboga siku moja baada ya kutimuliwa, Mkwasa yuko fresh kinoma noma, na mechi ya Simba na Prisons ina rekodi fulani ambayo utakutana nayo pia ukijipatia gazeti lako. Kuna tenda pia leo kwenye Morning Mwananchi ambayo imetolewa na Air Travel and Ticketing Services Arusha huko tangu tarehe 1 mwezi wa 11 na deadline itakuwa ni tarehe 14 ya mwezi wa 11. Sasa cha msingi unaweza kupita kwenye website yetu ya www.mwananchi.co.tz na utakutana nayo hii. Neno la siku tunakwambia, wakati unawaza kuna mtu anatenda, wakati unatenda kuna mtu anaboresha, wakati unaboresha kuna mtu anavuna faida, na wakati unavuna faida kuna mtu anapata wazo jipya. Cha msingi endelea kupambana, usikate tamaa, wote tuko njia moja na lazima tupitie hatua. Hii ni Morning Mwananchi, mimi naitwa Innocent Mashauri. Till next time, good morning.
Subscribe MCL Digital.